Tukiendelea na darsa yetu, jana tulimaliza hitimisho la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lililokuwa likieleza na kufafanua matokeo ya wanafiki na nini Muislamu anatakiwa ajifundishe au kitakachomsaidia kuutambua unafiki na wanafiki, jambo ambalo linaweza kutia nguvu na moyo wa kuendelea kufanya jitihada juu ya dini, kwa kuwa unapofikiria taarifa za wanafiki na ugumu wake, unaweza ukaona jitihada za kupeleka mbele Uislamu zitakuwa ngumu. Ndipo pale Mwenyezi Mungu alipohitimisha taarifa za wanafiki na matokeo yake pale aliposema, mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Mfano wa wanafiki wa kazi wanazozifanya wakiwa na matarajio ya kufanikiwa. Tulisema unafiki ni kuficha ukafiri na kudhihirisha Uislamu. Kazi hiyo wanapoifanya, wanayo matarajio ya kukwamisha Uislamu na kukwamisha jitihada za Kiislamu, lakini wakiamini ni mbinu nzuri sana za kupambana na Waislamu bila ya kujulikana. Mwenyezi Mungu anasema mathaluhum, mfano wao kwa kazi hizo, kamathali alladhi istawqada nara, ni sawa na mtu ambaye amewasha moto kwa lengo, giza limekuwa kubwa, akauwasha moto ili umsaidie kupata mwangaza, apate mwelekeo. Falamma adaat, moto ule ulipotoa nuru na mwangaza, ma haulahu, ukaweka wazi kila kilichopo pembezoni mwa moto huo. Dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiondoa nuru ya kuona ule moto au nuru ya kunufaika na mwangaza ule. Watarakahum fi dhulumatin la yubsirun, na kuwaacha wakiwa katika kiza hawaoni chochote. Jitihada za makafiri, jitihada za wanafiki katika kuupinga Uislamu na kuukwaza Uislamu hazikuzaa matunda kama ambavyo Uislamu umepata nguvu katika kipindi cha mwanzo cha Madina. Uislamu ndipo ulipojenga dola ya Kiislamu katika kipindi cha mwanzo cha Madina. Uislamu ndipo ulipoanza kazi ya kusambaa nje ya Saudi Arabia katika kipindi cha mwanzo cha Madina. Watu wa tarikhi wanasema katika kipindi hicho Uislamu umefika mpaka Tanzania. Pamoja na jitihada hizo za wanafiki kujaribu kupiga vita kazi hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo walizungumzwa waumini, wakazungumzwa makafiri, wakazungumzwa wanafiki. Wakazungumzwa wanafiki kwa kiwango kikubwa cha kutosha kuonyesha ubaya wa kazi yao, ugumu wa kazi yao, lakini pia ni kutoa tahadhari na mafunzo kwa Waislamu kuwa makini katika maisha ya maendeleo ya Uislamu dhidi ya wanafiki, na ni ngumu kuwajua, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alibwagiza kwa kuonyesha pamoja na kutojulikana kwao, pamoja na ugumu wao, lakini kamwe kazi yao haiwezi kufanikiwa. Ushahidi wa awali, kazi yao haikufanikiwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad aliendelea, alipata nguvu kila kukicha, akapata serikali mpaka akaueneza Uislamu katika dunia nzima. Kwa namna hiyo hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kwamba pamoja na kuwa upo unafiki katikati ya Waislamu, lakini unafiki sicho kikwazo cha kuzuia jitihada za Uislamu kwenda mbele. Waislamu wanatakiwa kuwa imara, kuwa makini, kujipanga kwa ujasiri na kwenda mbele. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa amri ya ibada, akatoa amri ya ibada akiwahusisha watu wote. Mwanzoni alitaja sifa za waumini, akawaeleza makafiri, akawaeleza wanafiki. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa agizo la jumla kwa watu wote, ili aliyejirekebisha katika ukafiri amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyejirekebisha katika unafiki amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asije akatokea mmoja akasema amri hiyo mimi hainihusu, mimi sihusiki katika jambo hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza kwa kusema, ya ayuhan nasu i'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakumul arda firashan was-samaa binaa wa anzala minas samai maa fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza kutoa amri na maagizo yanayowahusu watu wote. Kila mmoja ajiangalie pale alipo, anawezaje kutekeleza amri ya Mungu kwa namna vile alivyo. Muumini ajiangalie vile alivyo na nafasi ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kafiri ajiangalie hivyo alivyo na nafasi ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnafiki ajiangalie hivyo alivyo na nafasi ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja aangalie nafsi yake. Kama tulivyosema, waumini walikwishaelezwa definition yake kule mwanzoni kabisa mwa aya, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, walladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hizi sifa za waumini zimeelezwa kuwa mwanzoni. Agizo la Mwenyezi Mungu, hawa wanatakiwa wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa sio jambo la kawaida kumuona aliyeamini kisha akaambiwa muamini Mungu au muabudu Mwenyezi Mungu, lakini hii ni lugha ya Qur'ani, imekuwa ikitumika mara kadhaa. Ya ayyuhalladhina amanu aminu, enyi mlioamini zidisheni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini agizo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatoa ufafanuzi wa taarifa hizi, na kama tulivyosema, mpaka Mwenyezi Mungu anatoa maelezo haya, tayari walikuwepo watu ambao taarifa za mitume walikuwa nazo. Kulikuwa kuna Wayahudi wanaishi Yathrib wakati ule. Yathrib kabla haijaanza kuitwa Madina ilikuwa ikiitwa Yathrib, na ilikuwa ni makazi ya makabila matatu ya Kiyahudi, Banu Nadhir, Banu Qainuqa na Banu Quraidha. Na wale walikuwa wakiwashawishi Waarabu katika kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kushirikiana makundi haya mawili, likapatikana kundi la wanafiki. Kundi la wanafiki miongoni mwao ni Waarabu na miongoni mwao ni Mayahudi waliojitokeza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama waumini wa Kiislamu. Kama waumini wa Kiislamu, lengo lao ni kuonyesha kazi hii ya dini hii ni ngumu sana. Ilikuwa ni kuwakatisha tamaa Waislamu, ni kuonyesha kazi hiyo ni ngumu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alimbainishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali hiyo katika aya za mwanzo tulizosoma, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir Kuna watu miongoni mwa watu wanaosema wameamini, wamemwamini Mwenyezi Mungu na wameamini siku ya mwisho, wama hum bimuminin, na hali ya kuwa hawakuwa wenye kuamini kabisa. Hawa ni wanafiki. Eleka vizuri eh? Hawa walitokeza, na sio hilo tu, walifanya njimu nyingi sana, walifanya mbinu nyingi sana, sio tu kusema hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kuonyesha walikuwa ni wanafiki. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, walikuwa wakikutana na waumini wanasema sisi ni waumini. Wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum, wanapokaa wakakutana na makafiri wa moja kwa moja huwaambia bwana, sisi tuko pamoja na ninyi, msishangae mkatuona tuko kule, tuko kule kufanya upelelezi, kule kufanya ushawishi na kukwaza jitihada zile zisende sawa sawa. Mwenyezi Mungu akambainishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini njia nyingine ilikuwa ni kutoa taarifa zao hadharani. Kutoa taarifa zao hadharani zilikuwaje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anateremshiwa aya hizi, anawasomea Waislamu, anawafundisha Waislamu, na baadhi yao wanafiki wamo humo humo. Ni kama vile darsa liwe hili na humu ndani mna wanafiki, alafu taarifa inatoka. Kuna miongoni mwa watu Mungu anasema wamemwamini Mungu na hali hawamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama ni muhusika humu ndani, una realize kwamba unajua ninachokifanya inawezekana kinajulikana. Tatizo lake tu kwamba hawa wananijua kama ni mimi. Eleweka vizuri. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameendelea kuchambua kazi moja moja waliokuwa wakiifanya. Yale wakuwa wanasema tunaamini Mungu na sisi kweli hawamwamini Mwenyezi Mungu kayasema. Wakifanya vikao na wale, kesho siri inatolewa na Mwenyezi Mungu. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wakikutana na wanaoamini wanasema tumeamini. Wa idha khalu ila shayatinihim, wanapokaa pembeni na mashaitani wazao, qalu inna ma'akum, husema sisi tuko pamoja na nyie. Jiulize tu, ikiwa samahani kwa mfano huu, lakini ndio rahisi kuelewa. Ikiwa mtu huyo ni wewe, jana ulikuwa katika kikao kile cha makafiri, wakakwambia wewe bwana, vipi, mbona hatukuelewi mwenzetu eh? Tunakuona kwa Muhammad upungui kila wakati. Ambia jamani, hebu tuelewane. Kule mimi sendi kwa sababu namwamini? Hapana, mimi nazuga kule, mie nazuga na kwenda kupata taarifa za kule nizilete huku, lakini mimi niko na ninyi kabisa, msiwe na wasiwasi. Alafu kesho wao wenzio wamekwambia kama ni hivyo sawa eh. Kwa msemo wa Kiislamu wa Pemba ndio wana msemo wasema labda kwa hivyo labda kwa hivyo basi tunaweza kuamini. Sasa waambia labda kwa hivyo, kesho umekuja darasani kwa mtindo wako ule ule kwamba bwana nikasikilize mpya nipeleke kule. Unafika darasani aya inatoka, wa idha laqul ladhina amanu, kuna watu hapo wakikutana na wenye waamini wanasema na sisi tumeamini. Wa idha khalau ila shayatinihim, wakienda pembeni wakakutana na mashaitani wenzao, qalu inna ma'akum, husema sisi tuko pamoja na wewe jana ndio ulikuwa kule unafanya hivyo. Hivi unajisikiaje ukiwa pale? Ni kuonyesha kazi yako inajulikana, lakini pia kimsingi jambo hili lilikuwa linakatisha tamaa kazi ya unafiki, kuonyesha kazi yenu sio siri kama mnavyofikiri, jambo lenu mnalofanya sio siri kama mnavyodhani, linajulikana na taarifa zake zinatolewa hadharani. Na Waislamu na Mtume Muhammad, kama aya za mwanzo zilivyotangulizwa kwamba hawa wanasema hawa nia yao yukhadi'una Allah, wanamhadaa Mwenyezi Mungu. Watamhadaa Mwenyezi Mungu, wanakutana naye wapi? Wanachuoni ndio wanasema yukhadi'una Rasulullah, wana lengo la kumhadaa mtume wa Mwenyezi Mungu. Walladhina amanu, na wanafanya hivyo kwa lengo la kuwahadaa waumini. Mungu anasema hayo hata kama wanafanya, wama yakhda'una illa anfusahum, hakuna wanayemhadaa, wanajihadaa wao wenyewe. Na Mtume Muhammad anafanya ufafanuzi juu ya jambo hilo. Jamani, asikae mtu ndani humu akawadanganya wenzie kwamba mimi ni Muislamu, sio Muislamu, akawadanganya watu wanasali, kumbe hasali, Haya tunayoyafanya kila mmoja anayafanya kwa faida yake yeye mwenyewe, hakuna anayefanya kwa faida ya mtu wa pili na mtu wa tatu. Sasa kama uko humu unazuga, wala usidhani yupo unayemzuga, utakuwa unajizuga mwenyewe, kwa sababu haya tunayoyafanya yanabaki kuwa ni faida yako mwenyewe, kama Qur'ani inavyosema, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha, kila anayefanya jambo lililo zuri ni kwa maslahi yake, na anayefanya vibaya hiyo ni hasara yake. Baada ya yote hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa maagizo. Kipengele kingine kitakachoendelea kuchambua kafiri ni nani, mnafiki ni nani katika vitendo. Ya ayuhannasu, enyi watu, bila ya kujali imani yako, ili asitokee mtu akasema Mungu Bwana mwenyewe sisi wala kutuzingatia, akazungumza na wale Waislamu tu, kama ni mambo muhimu si angetuambia watu wote. Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhannasu, enyi watu, kila musammal insani, kila aliye mwanadamu, a'budu rabbakum, muabuduni Mola wenu, muabuduni Mola wenu. Ibada kama inavyoelezwa kwenye fiqhi kule, al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Ibada ni kila jambo analolipenda Mwenyezi Mungu na kuridhika kuliona linafanyika, min alqauli wal amal, sawa liwe ni neno au liwe ni tendo. Ya ayuhan nas, enyi watu, i'budu rabbakum, ishini kwa kutenda na kutekeleza yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ishini kwa kutenda na kujiepusha na yote yanayomuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuhan nas, enyi watu, watu wote ishini hivyo, kwa sababu katika msingi huu hata kama wewe huna imani, lakini agizo la Mwenyezi Mungu kwako ni kukutaka uishi ukifanya yale ambayo yatampendeza aliyekuumba. Ndio maana hapa ikasema ya ayuhan nas, enyi watu, ubudu rabbakum, muogopeni au muabuduni Mola wenu, kwa sababu lugha zote kwa jumla katika vipimo vyote vya wanadamu, mwanadamu mwenye akili salama siku zote akili yake huwa inafikiri vizuri, labda iwe ina tatizo la unga wa bangi, unga wa hiki na nini, lakini kama iko salama huwa inafikiri vizuri. Qur'ani inasema hata kama akiwa kafiri, ukimuuliza wa idha sa'altahum man rabbu samawati wal ard, hao makafiri waulize hivi mbingu na ardhi nani hasa aliyeumba? Sayaquluna Allah, wenyewe watasema aliyeumba ni Allah. Kwa hiyo akili timamu ipo, wanaelewa Mola ni nani. Hakuna mwanadamu kwa ukafiri alionao ataweza kuamini mimi alionitengeneza ni mama yangu mzazi. Naeleweka vizuri? Hakuna mwanadamu wa namna hiyo mwenye akili timamu sawa sawa. Wanadamu wote wanakiri kwamba yupo aliyewaumba, isipokuwa wana ujeuri tu wa kumthamini aliyewaumba. Sawa sawa, kama vile wanasayansi wanavyosema bwana, hii ni nature tu ya kimaumbile imejitokeza watu wakawa hivi. Haiwezekani kuwa kitu cha namna hiyo, kitu ambacho kipo alafu hakina sababu, kitu kijitokeze chenyewe alafu baada ya hapo uanze utaratibu kutoka hapo. Hapana, huwezi kuja utaratibu kwa kitu kilichokuja nje ya utaratibu. Kilicho na utaratibu ndicho kinaweza kuwa na utaratibu baadaye. Kwa hivyo agizo hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lilikuwa linawahusu watu wote. Waumini walikuwa wanatekeleza agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu kweli wamemwamini na wananufaika na kila amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makafiri walitakiwa wajirudi kwamba kile mnachokikataa cha Mungu kusudi, kwa hakika mnafanya makosa. Kinachotakiwa ninyi muishi kwa kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajibu wako sasa ni kuyachambua maagizo ya Mwenyezi Mungu ni yepi na yana faida gani, yana umuhimu gani kwangu ikiwa wewe ni kafiri. Na siku zote tunasema unapoongea na mtu mwenye imani, aya na hadithi huwa zina thamani za kumrejesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama almu'minun idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum iman. Hawa ni waumini, ukiwasomea aya, Ukiwasomea hadithi imani itaongezeka. Wakiwa ni makafiri, huwezi kumsomea aya, huwezi kumsomea hadithi, ye imani iongezeke. Akiwa ni kafiri, anahitaji kuonyeshwa jambo la msingi, kama Mungu anavyosema, ya ayuhan nasu, enyi watu, ibudu rabbakum, mwabuduni mola wenu aliyekuumbeni. Wewe si ni kafiri, umwamini mtume? Kaa chini ujiulize, wewe umejitengeneza mwenyewe? Aliyokutengeneza alikuwa na kusudio gani? Hivyo unavyofanya aliyokutengeneza ndio sawa sawa alivyotaka? Au jiulize tu katika hali ya kawaida, nani dunia hii anaweza kuwa na kitu kama hii kalamu ikawa kwake sio ya kuandikia, kwake sio ya kupamba mfuko, kwake sio sampo ya biashara, kwake sio kujionyesha msomi, kwake sio kwa ajili ya kutoa zawadi, kwake sio kitu anataka akiwa nacho tu hivi hivi. Kiswahili kizuri kwa mtu wa namna hiyo, mwenda wazimu ndiye anaweza kuwa na mfano kitu kama kalamu, alafu haina kazi, ipo tu kalamu, sio ya kuandikia, sio ya kupamba mfuko, sio ya biashara, sio ya kuonyesha sampo, sio ya kutoa, ipo tu. Kama hivyo ndivyo, huyu mtu atakuwa ni mwenda wazimu. Sasa hebu jitizame hivyo ulivyo wewe, alafu jiulize, aliyekuumba, aliyekutengeneza hivyo hivi hakuwa na kusudio lolote kabisa? Alikuumba alafu kajisahau kama upo, hajui kabisa kama upo, wala hakuwa na madhumuni kwa nini kakuumba. Hapo Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nas, enyi watu. Inawezekana aya na hadithi zisikuingie kwa sababu huna imani, lakini wewe si mtu. Kama mtu ulifikaje kuwa hivyo ulivyo? Nani aliyekutengeneza? I'budu rabbakum, tendeni yanayompendeza aliyekuumbeni. Akaendelea kufafanua, alladhi, yule ambaye khalaqakum, ndiye amekuumbeni. Hiyo ni challenge. Anasema yeye ndio kakuumbeni, mtafute mwingine aliyekuumba wewe ili umkatalie. Wewe unataka niishi unavyotaka wewe, kwani wewe ndio ulionitengeneza mimi? Mtafute aliyekutengeneza. Hii ni challenge ya Mwenyezi Mungu, alladhi khalaqakum. Anatoa amri na maagizo haya Mungu ambaye yeye anasema ndio kakuumba wewe. Sasa wewe kipimo chako kikikwambia yupo mwingine sio yeye, hebu pata vigezo kuonyesha nani mwingine aliyekutengeneza ambaye unafikiri anayo haki ya kukwambia fanya kitu fulani. Hiyo challenge ya kwanza. Lakini challenge ya pili ni kumtaka kila mwanadamu hapa duniani ajue kwanza ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kaumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu aliyemuumba anayo haki ya kumpangia nini akifanye, nini asikifanye. Lakini pia aangalie alichopangiwa na huyo Mwenyezi Mungu, nini afanye, nini asikifanye. Je, aliyompangia alikipanga kwa faida ya nani? Alikipanga ili na yeye apate chochote? Ni kama vile sisi tunavyowapelekea majani ng'ombe kwa gari. Ng'ombe asiye na akadanganyika akaona kwamba unampenda sana kwa kutoa gari lako, badala ya kubeba watu ukabeba majani. Unampelekea ng'ombe, pelekea ng'ombe kwa majani. Kwa mtu akili ya kawaida huwezi kuhangaika kumpelekea ng'ombe majani kama ng'ombe mwenyewe hata maziwa hatoi. Ikiwa hatoi maziwa, asubiri kisu, sio kuletewa majani ya na gari. Mwanadamu hafanyi jambo ambalo hana faida nalo, anafanya jambo kwa sababu ana kitu anataka pale ndani. Huyu ni kiumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikwambia wewe swali hivi, ukisha swali kwa Mwenyezi Mungu kunaongezeka kitu gani? Hapa ndipo challenge anaitoa Mwenyezi Mungu, ya ayuhan nas, enyi watu. Anajua wako makafiri, anawajua wako wanafiki. Anatoa amri ya jumla kwa magrupu yote matatu, waumini, wakafiri na wanafiki. Enyi watu, nani kati yenu atajitoa katika jina hili la watu? Nikisema ya ayyuhalladhina amanu, kuna watu watasema sisi hatuhusiki, mimi siamini. Mimi nasema ya ayuhan nasu, enyi watu, agizo langu i'budu rabbakum, muabuduni mola wenu.
Sio Mola wenu tu kaamua kujipa cheo akajiita yeye Mola wenu. Hapana, anafafanua kwa nini anasema ni Mola wenu. Alladhi, Mola ambaye khalaqakum, amekuumbeni ninyi, sio kuwaumba nyinyi tu, walladhina min qablikum, amewaumba pia waliokuwa kabla yenu, baba zenu, mama zenu, mababu zenu, mabibi zenu, wao huko nyuma kabisa, hata kaumu ambazo mnazisoma kwa historia zote hizo kaumba Mungu. Lakini pia wewe una nafasi, rudi katika historia uone hivi kuna watu wengine huku waliumbwa na asiyekuwa Mungu. Sawa? Walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, anafanya hivi Mwenyezi Mungu kwenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hivi wacha Mungu, makafiri wanaweza kuwa wacha Mungu? Wanafiki wanaweza kuwa wacha Mungu? Kwa hivyo unatakiwa kutafsiri ziada hapa. Mwenyezi Mungu anawaamrisha watu bila ya kujali imani zao, ishini kwa kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ishini kwa kujiepusha na kila alikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani anatoa amri hii? Alladhi khalaqakum, anatoa amri hii yule aliyekuumba wewe. Sio wewe tu, amewaumba na waliokuwa kabla yako, yeye ndiye aliwaumba. Kwa nini anatoa amri hizi? La'allakum tattaqun, ili mpate kinga ya kupata madhara katika maisha yenu ya kila siku, ili mpate wiqaya. Attaqwa alwiqaya ni kujiepusha na madhara yoyote yanayoweza kukupata katika maisha yako ya kila siku. Hili ndio lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la kuwataka watu wote waishi kwa kutekeleza maagizo yake, kwa sababu kwenda kinyume na maagizo yake ni kupata madhara katika maisha yako kila siku, kama tunavyosoma kwenye ile aya ya wayasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza Mtume kwenye pombe na kamari. Qul, sema, fihima, katika pombe na kamari, ithmun kabirun wa manafi'u linnasi, yako madhambi makubwa na manufaa kwa watu. Kiswahili kinakataa tadhadi hii, madhambi kwa manufaa, Kiswahili hakipendezi. Kiswahili kinapendeza hivi, ithmun kabirun, kuna madhara makubwa, wa manafi'u linnasi, na kuna manufaa kwa watu, wa ithmuhuma, na madhara yake, akbaru, ni makubwa, min naf'ihima, kuliko manufaa yake. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu ndio nini hivyo vitu haramu. Naelewa vizuri? Kwa hivyo i'budu rabbakum, ishini kwa kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila agizo la Mwenyezi Mungu ukilitekeleza una manufaa. Kila katazo la Mwenyezi Mungu ukiliepuka unaepuka madhara, na kila utakapolifanya unapata madhara. La'allakum tattaqun, amri hizi sije mkapata madhara na mpate manufaa katika maisha yenu ya kila siku. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye ja'ala lakumul arda firashan, ndiye aliyeifanya ardhi hii kuwa ni mahali mnapoweza mkakaa kwa utulivu. Challenge nyingine hiyo, kwamba hiyo ardhi unayoitumia hiyo, yupo aliyeiumba pia, tena kaiumba kwa kukuwekea wewe, kaiumba kwa namna ambayo upate utulivu, upate makazi ya kutulia. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema jaala, ameijalia hivyo? Kwa sababu upo uwezekano hivyo ilivyo, kama sio jaala la Mwenyezi Mungu ardhi ingekuwa haikaliki. Sayansi ya leo au sayansi mambo leo inatuambia dunia ipo duara. Sawa, dunia iko duara, tena haikukaa imestaki, kwa maana iko duara alafu sie tuko kwa juu hapa. Haikukaa duara ikawa hivyo, iko duara alafu inazunguka. Umeelewa vizuri? Iko duara alafu inazunguka. Kwa hivyo inawezekana kabisa hapa darasani tulipo kwenye dunia mkao wake kwa sasa tuko kwa hapa, hatuko huko juu, tuko kwa hapa. Naeleweka vizuri? Kwa mkao wa dunia inavyojizungusha, inawezekana saa hizi si tuko hapa, lakini hakuna anayesikia kizunguzungu kwamba kakaa kichwa chini miguu juu, au kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu inawezekana tuko kwa hapa. Sawa sawa. Ehe.
Hapa tuna viumbe wachache sana wanaoweza kuonyesha mfano huu. Akija nzi hapa, nzi hapa hapa kwenye meza hii anaweza kukaa hapa juu. Nzi anaweza kukaa kwenye meza hii kwa chini, akatua kwa hivi. Naeleweka vizuri? Nzi anaweza kukaa kwa hivi, kila upande anaweza akakaa. Wewe ukitaka kwenye usimame kwa hapa kwa hivi utaanguka hapa hapa. Au ukitaka usimame kule juu uning'inie hivi utaanguka hapa hapa. Naeleweka vizuri eh? Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema alladhi ja'ala lakumul arda, ameijalia kuwa ni mahali pa utulivu pa kukaa. Ni taaluma, ni teknolojia, ni uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama si hivyo isingekalika. Kama si hivyo isingekalika. Challenge hiyo, nani mwingine anayeweza kutengeneza ardhi kama hiyo mnayoitumia kisha mkakaa mmetulia, mkakaa kwa utulivu wa namna hiyo? Sawa. Alladhi ja'ala lakumul arda firasha, ambaye amejalia, ameifanya kwa fadhila zake, kwa hikma zake, kwa uwezo wake, biqudratihi, ameifanya firasha. Ni kama vile tandiko limetandikwa hivi, na ukikaa ukiangalia unaona dunia inakwenda tu, kila ukisogea mbele inakwenda tu, kila ukisogea mbele inakwenda tu. Huwezi kufika mahali ukaiona pale palipojikunja ndo hapa, kwa hapa ndo inainamia hivi, hautakuta hiyo hata siku moja. Kila ukienda wewe utaona imenyooka, kila ukienda utaenda imenyooka. Kama ungelikuwa na uhai mrefu, basi kama safari ya kwenda hivi unaweza kujikuta siku moja umetokea huku unafika hapa. Ehe, kama ungelikuwa na uhai huo. Naeleweka vizuri eh? Lakini kila utakapokwenda utaiona dunia firashan, imetandikwa na imekaa, lakini dunia ipo sawasawa kama Qur'ani inavyosema, la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-laylu sabiqu an-nahari wa kullun fi falakin yasbahun. Haitokei hata siku moja jua kwenda kugongana na mwezi wala mwezi kugongana na jua. Kila kimoja kimo katika njia yake, kinasafiri na kinafanya kazi zake. Kwa hivyo dunia yetu pia na yenyewe imo katika mzunguko wake, inazunguka. Hakuna mtu amesikia bwana leo mzunguko leo mkubwa, maana naona hatutulii. Wala huwezi kujua. Jaala lakumul arda firasha, ameifanya Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa maamuzi yake. Jaala hii imetumika mahali mbalimbali. Sisi tunatambua khalaqakum min nafsin wahida, amekuumbeni nyinyi kutoka kwa mtu huyu mmoja. Ametuumba sote kutoka kwa mtu mmoja. Inna khalaqnakum min dhakari wa untha. Baadaye amesema Mungu, nimekuumbeni nyinyi kutoka kwa mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Waja'alnakum shu'uban, tukawafanya sasa mkawa mataifa na makabila mbalimbali. Hii sasa ni fadhila zetu wenyewe. Sawa sawa. Umo umo kwa baba mmoja na mama mmoja, wametoka Wahindi, wametoka Wazungu, wametoka Wachina. Umo umo kwa baba mmoja na mama mmoja wametoka watu lugha hawaelewani kabisa. Naelewa vizuri. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukawafanya sisi. Kweli mmetoka kwa baba mmoja na mama mmoja, lakini bado Mwenyezi Mungu akaamua kutufanya tuwe rangi mbalimbali, mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali. Alhamdulillah. Na anasema nimfanya hivyo litaarafu, kuwarahisishieni tu mpate kujuana. Wachina hawa, Wachina kiboko bwana, Wahindi hawa, hawa nini, Waswahili hawa bwana, Umenielewa vizuri, ili kukusaidieni kuelewa, lakini ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanyeni hivyo. Kwa hivyo alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, Mwenyezi Mungu ambaye ameijalia ardhi hii kwenu kuwa kama tandiko. Hiyo ni challenge. Nani anayeweza kutengeneza ardhi ya namna hii? Wasamaa binaa, na akaifanya mbingu ikawa kama jengo vile. Ni kama vile tuko kwenye hapa tupo, hii ni sakafu, sisi tuko hapa. Na Waarabu wanasema kullu ma fawqaka fa huwa samaa, kila kilicho juu ya upeo wako hiyo ni mbingu. Naeleweka vizuri? Na hakuna utaalamu upate upae kwa utaalamu huo ufike ile mbingu ikute, naseme bwana sasa nimeikuta. Mpaka wale wako wanauliza wanasema, sasa Mungu akisema saba samawati ana maana gani? Wataalamu wanasema saba samawati, Mwenyezi Mungu ameumba Tabaka za namna saba ambazo mwanadamu hawezi kujua uhakika wake. Sasa kama hii mbingu ya kwanza bado hakuna chombo kimeweza kufika pale kikavuka upande wa pili, Mungu anasema ziko saba. Eleweka vizuri eh? Kuonyesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana kwa kiwango hicho. Sawa sawa. Wasamaa binaa, akaiumba mbingu kama vile jengo au kama vile sakafu lilivyokaa hivi, kwa maana sakafu letu hili la huku juu limeshikiliwa na hizi nguzo. Haya, tafuta nguzo iliyoshikilia mbingu iko wapi? Inashikiliwa na mbingu gani? Inashikiliwa na nguzo gani? Au kuna upepo wa vacuum unaizuia kule isije ibaki na huku? Masha Allah qala. Aya tena hiyo ni qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametumbia, wa anzala minas samai maa, akakuteremshieni, akateremsha kutoka mawinguni au kutoka mbinguni maa, akateremsha pia kutoka mbinguni mvua, maji. Sawa sawa. Tumezoea kuona maji hayo yanatoka mbinguni kama mvua yanakuja, lakini wataalamu wanasema asili ya maji haya asili yake ni huku ardhini, huko juu hakuna maji. Asili ya maji yote yako ardhini, isipokuwa Mwenyezi Mungu kwa sababu jaala amefanya, basi analiwasha jua linachemsha maji yaliyoko chini, yanapanda kwa njia ya mvuke, yanapanda juu, yanapozwa huko kwa njia ya hali ya hewa iliyopo kule. Na kuna siku Mwenyezi Mungu kwa mfuguano na mpishano wa hewa anayetoa maji yale kule, anayarudisha huko kwa njia ya mvua, kwa sababu yakija huko yanakuja na tija na manufaa mbalimbali kwa ajili ya maisha yetu. Naeleweka vizuri? Hayo yote jaala amefanya, sio maji yanajifanya yenyewe, sio maji yako kule juu umefika mahali labda kuna kitu kimekatika yanamiminika, labda tenki limekatika au limetoa. Jaala, Mwenyezi Mungu amefanya hayo kwa makusudi na kwa mipango yake. Fa akhraja bihi min athamarati, na akajalia Mwenyezi Mungu akafanya kwa maji hayo thamarati, akayatoa matunda ya namna mbalimbali, akaiwezesha ardhi kuozesha miche na mimea ya aina mbalimbali inayonyweshwa maji ya namna moja, inayokuwa kutoka kwenye ardhi ya namna moja, ikatoa ladha na matunda tofauti, ikaladha matunda kwa majina na kwa ladha za namna tofauti. Ni kama vile wewe uchukue bakuli, uchukue unga wa ngano, uchukue sukari, changanye pale, lakini wakati umeamua kutia kwenye vikombe, kila kikombe unachoweka kitokee kitu cha aina yake, hakifanani na mwiko wa kwanza, mwiko wa pili kingine, mwiko wa tatu kingine, mwiko wa tatu. Umenielewa vizuri eh? Kwamba maji yanayotumika ndo hayo, ardhi inayotumika ndio hiyo hiyo, lakini vinatoka vitu vya namna tofauti, na vyote vinakunywa maji yale yale, vyote vinafyonza virutubisho kutoka kwenye ardhi hiyo hiyo, alafu vinatoa matunda ya namna tofauti. Hiyo jaala Mwenyezi Mungu anafanya yeye kwa maamuzi yake. Yote haya ni kuwawezesha yale makundi mawili ambayo hayakuamini, kundi la makafiri na kundi la wanafiki, kwamba Mwenyezi Mungu anastahiki kuabudiwa. Haabudiwi tu kwa sababu ni Mungu wa Muhammad, hapana, ni Mungu mwenye sifa hizi, alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni ninyi, ni katika sifa zake. Walladhina min qablikum, amewaumba pia waliokuwa kabla yenu, ndio katika sifa zake. Na alifanya hivyo la'allakum tattaqun, anakuamrisheni ili mpate kinga zitakazowasaidia maisha yenu yawe mazuri. Alladhi ja'ala lakumul ardha firasha, ambaye amekuumbieni ardhi hii akaifanya imekuwa tulivu kama tandiko limetandikwa mkakaa mkatulia. Wasamaa binaa, akaiumba mbingu akaifanya kama vile jengo lililokuwa limekabiliana, huku chini kuna ardhi, juu kuna mbingu, ni kama vile hapa kuna floor na sakafu la juu, kama vile mko katika jengo. Alladhi ja'ala lakumul arda firasha was-samaa binaa wa anzala minas samai maa, na akateremsha kutoka mbinguni maji ambayo mmeyatumia kwa mambo mengi sana. Mnayatumia kama maji ya kunywa, mnayatumia kunywesheza mimea, mnatumia kuwanywesha wanyama wenu, mnatumia kufanya mambo mbalimbali ambayo Mahitaji muhimu katika maisha. Fa akhraja bihi, akatoa au akasababisha kutoka Mwenyezi Mungu kwa maji hayo, minathamaratin, matunda ya namna mbalimbali. Matunda hayo rizqan lakum, ikawa ni riziki yenu, mnatumia mnapata tija katika maisha yenu. Fala taj'alu lillahi andada, basi msimwekee Mwenyezi Mungu vizingiti katika kutekeleza amri yake. Msiwekee Mwenyezi Mungu vitu vingine kwamba ukaona una kitu kingine ambacho unaweza ukakitumia kwamba huwezi kutekeleza amri ya Mungu, ngoja ufanye kitu cha kitu hicho kwanza. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msijalie kwa Mwenyezi Mungu miungu mingine au vingine. Wa antum ta'lamun, na ninyi mkiwa mnajua kwa taarifa chache ambazo mtafanya utafiti, muangalie haya aliyoyasema mwanzoni. Yeye ndiyo Mola wenu, yeye ndiyo kakuumbeni ninyi, yeye ndiyo kawaumba waliokuwa kabla yenu, yeye ndiyo kaifanya ardhi kuwa ndio tandiko mmekaa mmetulia, yeye ndio ameteremsha maji mnayotumia kama mvua kwa ajili ya maslahi mbalimbali. Yeye ndio amekuotesheni mimea na matunda ya namna mbalimbali, ni yeye ndio anayekupeni matunda hayo yakawa riziki. Maana yake angeweza kuyafanya yakawa sumu, kila mnafia hapo hapo, lakini imekuwa ni riziki yenu. Mungu anasema fala taj'alu lillahi andada, enyi watu, sio waumini hapa, enyi watu, fala taj'alu lillahi andada, msimwekee Mwenyezi Mungu vikwazo vya kukataa kumwabudu mkaabudu kitu kingine. Wa antum taalamun, na ninyi mnajua hayo yote yaliyokutajieni, yeye ndiyo hiyo yafanya. Naeleweka vizuri. Kwa msingi huu ndiyo maana Qur'ani ikasema inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa sana. Ikiwa Mungu kafanya yote haya, kakuumba, kakupa akili, kakutengenezea ardhi, kakuletea mvua, anakuoteshea matunda, ukishakula umeshiba, halafu unasema wewe Mungu mimi hata simjui. Hivi kweli wewe utakuwa unamtendea haki Mwenyezi Mungu? Au umeshapata yote hayo, umechukua sanamu umechonga mwenyewe kwa mti na nini, ukaichonga ukaiweka mezani, alafu unaanza kuomba, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako. Hivi huyu Mungu kweli anaona bwana, wewe ndio unanifanyia kejeli ya namna hii kweli? Yote yale nilokufanyia umechukua kwa kitu wako umeweka mezani ndio unakaabudu. Naelewa vizuri eh? Fala taj'alu lillahi andada, enyi watu msimwekee Mwenyezi Mungu vikwazo vya kukataa kumwabudu hali ya kuwa mnajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatendeni hili hili na hili na hili. Haya ni maneno anayasema Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa ameeleza sifa za waumini, sifa za makafiri, sifa za wanafiki, alafu anatoa maagizo kwa kundi hili ili kila mmoja ajiangalie ana nafasi gani ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na msingi wa amri hizi za Mwenyezi Mungu amezileta kwa misingi ya akili. Hakuleta amri ya kwamba msipofanya hivyo mtaingia motoni, mtapata adhabu na nini. Anafafanua, ya ayuhan nas, enyi watu, i'budu rabbakum, waabuduni mola wenu. Anaanza kujieleza, alladhi, mola ambaye khalaqakum, amekuumbeni, walladhina min qablikum, na amewaumba waliokuwa kabla yenu, kukuumbeni na kukupeni amri ile ya kumwabudu, la'allakum tattaqun, ili mpate kinga katika maisha yenu, msije mkakwama mkaharibikiwa kimaisha. Alladhi ja'ala lakumul arda firasha, Mungu ambaye ameijalia ardhi hii imeutulivu kama tandiko. Wasamaa binaa, Mungu ambaye ameifanya mbingu kama jengo linawastiri hali ya huku na huku. Wa anzala minas samai maa, Mwenyezi Mungu ambaye ameteremsha maji kutoka mawinguni. Sawa sawa. Fa akhraja bihi min athamarati, akatoa kutokana na maji hayo aina mbalimbali za matunda. Rizqan lakum, matunda hayo ni riziki kwenu. Sasa anabwagiza kwa kusema fala taj'alu lillahi andada, jamani, muabuduni Mwenyezi Mungu, msimwekee vikwazo na visingizio. Naelewa vizuri hapo, ili grupu anazungumza na watu hao. Kwa hivyo ikifikia mahali sasa Anaanza kueleza adhabu, anaanza kueleza ukali kwa wasiotii, asije akatokea mtu mbona hakusema, si angetuambia mapema basi, mbona kaanza na ukali tu. Mnaelewa vizuri eh? Na hii ndiyo uslubu wa Qur'ani. Uslubu wa Qur'ani, usiwakataze kitu watu kabla hujawapa elimu. Wape elimu kwanza, alafu ndio uwakataze kitu hicho. La taqrabu salata wa antum sukara, msisogelee sala na nyie mmelewa. Toa elimu kwanza. Si unataka kukataza pombe? Toa elimu kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa elimu kwanza. Ameeleza sifa zetu kwa wanadamu, sasa anatoa elimu. Sasa anatoa elimu ili kila mmoja wetu kwa akili yake timamu, kabla ya kulazimishwa na hoja za aya na hadithi. Logic, akili yako tu iridhike. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa maelezo, anatoa uchambuzi, anatoa ufafanuzi kwa nini yeye aabudiwe, yeye ni nani kwetu, na nafasi yake ni ipi kwetu, na yepi amekwisha kutufanyia, ili wewe ujiulize, ikiwa Mungu wewe kakufanyia haya, wewe aliyekufanyia haya unamfanyia nini? Hana analolitaka, yeye anachotaka ni kumwabudu tu, kama inavyosema pale pengine, wama umiru illa liya'budullah. Wanadamu hawakuamrishwa jambo lingine, ni kumwabudu Mungu tu. Nimeeleweka vizuri hapo eh? Haya. Baada ya kutoa maelezo hayo, Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kutoa tena tahadhari na makemeo kwa watu ambao kwanza ama walikuwa waumini, ama walikuwa makafiri, ama walikuwa wanafiki. Mwenyezi Mungu akatoa maagizo kwao na akaeleza msingi wa maagizo hayo, baada ya kujieleza yeye ni nani, lakini baada ya kuwaambia watu nini alichowafanyia. Sasa baada ya yote hayo, anawaeleza watu ambao inawezekana wakawa na shaka, pamoja na hayo yaliyosemwa, bado wakawa na shaka, hawaamini au wana wasiwasi na nini kinaweza kikitokea. Akasema, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal hijaratu uiddat lilkafirin. Baada ya kutoa maelezo haya, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza, anawazingatia wale wajeuri miongoni mwetu, wasiosikia mara moja, wasiotosheka na mfano mmoja. Pia hii inaweza ni kanuni ya kufundisha. Kanuni ya kufundisha, unaweza ukawafundisha watu maelezo ya kwanza wakakuelewa, ukatoa mifano michache na kuelewa, lakini inawezekana kuna watu mifano na mifano itakuwa bado hawajakuelewa. Anabadilisha aina ya mfano, lakini pia akiwazingatia wanaofanya kusudi katika kupokea maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaofanya kusudi kujizuia kuelewa anachokisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anawaeleza Mwenyezi Mungu wanaofanya kusudi kutotumia akili zao sawa sawa, kwa sababu maelezo aliyoyatoa hapa nyuma yalimtaka kila mwenye akili timamu ajipime tu, wewe mwenyewe jiangalie. Mwenyezi Mungu anasema amekuumba wewe, amekuumba, amewaumba waliokuwa kabla yako, maana yake wazazi wako, mababu, mababu, amewaumba yeye. Mwenyezi Mungu anajieleza yeye ndiyo kukutengenezea ardhi hii mnayoishi, sawa sawa. Mwenyezi Mungu anajieleza kwamba yeye ndiyo anateremsha mvua, sawa sawa. Mwenyezi Mungu anaeleza kwa mvua hiyo imekuwa ni sababu ya ardhi kuotesha matunda ya namna mbalimbali ambayo mnayatumia kama riziki yenu. Mwenyezi Mungu anasema msiweke sababu za kukataa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali mnajua kwamba hayo yamefanywa na Mungu. Kama hayo yamefanywa na Mungu kwa ajili yenu, maana yake alistahiki kukuambieni jambo, alistahiki kukupeni amri, kwa sababu niye tayari amekufanyieni. Naelewa vizuri. Baada ya hapo anasema Mwenyezi Mungu, unatokea Mwanadamu akawa hajatosheka na jambo hilo, akawa anahitaji hoja zaidi kwa kile ambacho ameambiwa. Anawazingatia wale ambao akili zao za kawaida wakielezwa jambo hawataki, wao wanapenda mpaka kuhoji na kuchallenge. Anasema hawa wanaokwenda kwa kuhoji na kuchallenge bado inawezekana. Wa in kuntum, na ikiwa nyinyi fi raibin, mmo katika wasiwasi. Haya niliyowaambieni, Mungu kakuumbeni, kaumba waliokuwa kabla yenu, kaumba mbingu, anakuteremsheni mvua, amekupeni riziki. Kama bado mna wasiwasi kwamba haya yote yanaweza kuwa kweli Mungu kayafanya, lakini sasa ndio mpaka mtume huyu mpaka mtume huyu Muhammadi aje tu na maelezo haya. Wa in kuntum, ikiwa hayo niliyoeleza mwanzoni yanaingia akilini, tatizo lenu lipo kwenye maagizo aliyokuja nayo huyo Mtume Muhammad, ndio tatizo lenu liko hapo. Wa in kuntum, na ikiwa nini, fi raibin, mmo katika wasiwasi, mimma nazzalna ala abdina, kwa kile tulichokiteremsha kwa mja wetu. Mja wetu nani hapa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi mimi naridhika na hiyo hoja yenu. Fa'atu bi suratin min mithli, hebu tengenezeni na nyie basi, leteni sura moja tu, msilete Qur'ani nzima, leteni sura moja tu min mithlihi, inayofanana na sehemu yake. Sawa sawa. Fa'atu bi suratin min mithlihi, mkishaleta wad'u shuhadaakum, mlete na mashahidi kwamba hiyo ni kitu fulani. Naeleweka vizuri eh? Kwa sababu Qur'ani mahali pengine inasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhuna, sisi ndio tulioteremsha Qur'ani na sisi ndio tutahifadhi. Kwa maana mtu akiingiza kitu kwenye Qur'ani, yani ile Qur'ani yenyewe itakataa, kwa sababu Qur'ani imeshuka kwanza kwa mahali, imeshuka kwa sehemu, imeshuka kwa sababu. Sasa ukiteleza Qur'ani ukasema hii ni Qur'ani, tuambie ilishukia wapi? Ilishuka muda gani? Sababu gani ilishuka aya hiyo? Na walikuwa wakiambiwa kina nani? Naelewa kwa vizuri? Ni tofauti na kama tulivyokuwa hapa sisi leo. Kama nilivyosema, wiki moja tulikuwa tuna mkutano wa viongozi wa dini. Kitu cha kufurahisha sana dini katika nchi yetu, mitume wanaongezeka, wanakuwa wengi. Yaani mitume wanaongezeka, wanakuwa wengi kila kukicha, mitume wanaongezeka. Jambo la kujiuliza sasa, mitume kwa kawaida hutumwa na Mungu. Sawa sawa, mitume hutumwa na Mungu. Sasa mitume hawa ndio wanaotumwa na Mungu sasa au vipi? Tukasigana kidogo. Kwa mfano, wako mitume ambao wanajinasibu kama wanatoka Anglikana, katika mitume wanatoka Anglikana. Sasa tukasema jamani, unajua mtusaidie kitu kimoja. Inapokuwa taasisi moja ikatofautiana mtazamo juu ya jambo moja, tunapata tabu. Taasisi hii moja inatumia rejea mbili tofauti au rejea moja, kwa sababu Anglikana Uingereza wanasema ushoga ni sawa na watu wanaweza wakaoana, hata kanisani wanaweza kufungishwa ndoa hiyo. Anglikana Tanzania wanasema hapana. Sasa Anglikana ndio hii moja. Nyinyi Anglikana moja mnatumia rejea tofauti au mnatumia rejea moja? Kama mnatumia rejea moja, inasemaje? Hilo ndio jambo la msingi. Sasa kwa bahati nzuri wenzetu ikifika hapo basi inakuwa ni mtume mpya tukaja, ili usipate tabu kwamba alifata Biblia gani. Huyu ni mtume mpya, ana mambo mapya, kakutana na Yesu yeye peke yake, ana ujumbe maalum kutoka kwake. Basi kitu kile kinaanzia kwake, kitoka hapo kinarudi kwa Mungu. Usije ukasema mbona Biblia haisemi hivyo? Mimi ni mtume wa mimi ni mtume. Kwa hivyo mtume huwa anaanza mawasiliano kati yake yeye na Mungu, na kitoka hapo anakwenda kwa waja wake. Usije ukahangaika na rejea za zamani.
Sasa hiyo inaleta shida kidogo, kupata ufafanuzi, na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia hapa kwamba msimletee vikwazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nyie mnajua. Lakini pia akasema wa in kuntum, na ikiwa ninyi fi raibin, mmo katika wasiwasi, mimma nazzalna ala abdina, kwa haya tuliyateremsha kwa mja wetu, fatu bi suratin min mithli, leteni sura moja tu inayofanana na sura hiyo, wad'u shuhadaakum, na mlete ushahidi utakaothibitisha hilo linatoka kwa Mungu, min duni llahi, ushahidi huyo tena msimfanye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in kuntum sadiqin, ikiwa ninyi mna kweli, nyinyi ni wa kweli juu ya shaka mlionayo. Manake lugha hapa nyie waongo, lakini unapotaka kuongea na mtu usizungumze lugha ya kumkatisha tamaa, ongea na mtu katika lugha ya kumjenga. Umeelewa vizuri eh? Badala ya kumwambia we muongo, afadhali mwambie unajua hapo kusema sawa sawa. Neno uongo lina uzito kidogo namna ya kulipokea, lakini bwana hapo naona hichi kitu sio sawa sawa. Umeona eh? Unamtayarisha aendelee kukusikiliza asikufanye adui yake. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa ninyi kweli mnayo shaka na tulichokiteremsha kwa mja wetu, leteni mfano wa kitu hicho tulichomteremshia mja wetu, mfano wake tu, lakini pia leteni ushahidi kwamba hicho kitu kweli kilikuja, kililetwa na Mungu, kililetwa mahali fulani. Msimtumie tena Mwenyezi Mungu kuwa shahidi, in kuntum sadiqin, kama ninyi ni wa kweli juu ya shaka, sio wa kweli mnayoyasema. Nyie si mna shaka, ile shaka tunataka kuijua ni ya kweli, maanake hata ile shaka yenyewe sio ya kweli. Naeleweka vizuri? Wale hawana shaka kweli, hapa hii shaka wanaitumia tu. Tuambieni kitu kingine, tuleteeni mfano ili kuthibitisha shaka yenu ni ya kweli, vinginevyo ni ukatazi na ujeuri tu. Sawa sawa. Fa in lam taf'alu, na ikiwa kama hamkuweza kufanya hivyo, wala taf'alu, na kamwe haitawezekana ninyi kuleta kitu mfano wa Qur'ani. Sawa sawa. Fattaqun nara, basi uogopeni moto, kwa sababu mwisho wa upinzani huu mnaofanya, mwisho wa ukaidi huu ni kwenda katika moto. Uogopeni moto, allati, moto ambao waquduha nnasu, kuni zake ni watu. Kuni zikiwa watu, atakayechomwa atakuwa nani? Maana yake kuni huwashwa kwa ajili ya kukoka kitu fulani. Mungu anasema waquduha nasu, kuni za moto huo zitakuwa watu, walhijara, na mawe. Ikiwa watu ndio watakuwa kuni, kitakachochomwa kitakuwa nini? Itakuwa hapo. Anasema haya ni majazi mursal, kwamba uogopeni moto ambao kuni zake ni watu. Sasa pima kuni namna inavyoungua kwenye moto. Inawezekana picha ya kukwambia namna mtu atakapochomwa usielewe vizuri. Angalia kuni inavyoungua kwenye moto, basi ndivyo watakavyochomwa watu kwenye moto, ndivyo watakavyoungua kwenye moto. Agizo hili, maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kujenga hofu kwa mwanadamu leo aogope kukiuka amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akijua matunda ya ukaidi huo wa kupinga mambo ya Mungu ni kwenda motoni. Huko motoni usifikiri tu labda ni oven, moto uko kule, hapa kuna joto kali. Hapana, moto wenyewe ukiingizwa kuni ni watu, yaani watu wataungua kama zinavyoungua kuni na mawe. Lakini pia jiulize kwamba siku zote watu wanapotaka kuyeyusha dhahabu, wana kuni huwa zinakuwa mawe ili kuyeyusha dhahabu. Sawa sawa. Sasa ni kusaidia kuonyesha ukali wa moto ni mkubwa kiasi gani, ili wewe kujengea hofu. Kama tunapata kazi au tunapata tabu ya jua la Dar es Salaam likifika nyuzi 37 tu, kukanyaga chini bila ya viatu unapata shida. Hilo ni joto, sio moto. Naeleweka vizuri? Ehe, uiddat, lilkafirin, moto huo umeandaliwa kwa ajili ya wanaompinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wameanza kutajwa kule mwanzo, na tumesema wanafiki na makafiri ni kitu hichi kimoja, sawa sawa. Tofauti yao tu kwamba huyu kajitokeza wazi wazi, huyu amejificha katika anwani ya Uislamu, lakini wote ni makafiri. Nimeeleka vizuri, uiddat lilkafirin, kusema umeandaliwa. Umeandaliwa ni kuthibitisha kwamba adhabu hiyo ipo, haina shaka. Naeleweka vizuri. Kuna mtu mwingine anaweza kudhani ni vitisho tu hivi ili watu au mkwara tu, huu ni mkwara tu ili watu wakae sawa sawa. Hapana, uiddat, umeandaliwa lilkafirin, kwa ajili ya makafiri. Tamko hili la Mwenyezi Mungu ni kuthibitisha adhabu hiyo ipo, maana yake moto tayari umekwisha andaliwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoeleza mwanzoni, alieleza waumini, kaeleza wanafiki, na ameeleza yanayotokanana na waumini na wanafiki, na ameeleza wakati fulani madhumuni ya makafiri na wanafiki dhidi ya Waislamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa elimu kwamba bwana, inawezekana ni tatizo la kutofikiwa na mtume sawa sawa, inawezekana ni tatizo la kutopata habari mapema, lakini Mwenyezi Mungu alivyo na amri zake zimelenga tija kwenu. Akajitambulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jamani, muogopeni Mwenyezi Mungu. Mungu ndiyo ambaye amekuumbeni ninyi, sio ninyi tu mliopo leo, ndio aliyoumba hata waliokuwepo zamani, na lengo la amri anazozitoa ili mpate kinga katika maisha yenu ya kila siku. Mwenyezi Mungu ambaye amekutengenezeni, ameijalia ardhi kuwa ni tandiko, mmekaa kwa utulivu, ni Mungu kakumbieni. Angeweza kuwawekea matetemeko kila siku kama yanavyotokea, angeweza kufanya hivyo, angeweza kuweka vimbunga kila mahali, angeweza kusimamisha mvua hainyeshi kabisa, yote haya angeweza, lakini kakufahamisheni, ardhi imekaa tulia, mvua zinanyesha, mnapata chakula, matunda ya namna mbalimbali, ili mpate kumwelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo msimwekee vikwazo Mwenyezi Mungu katika kutimiza maagizo yake, ikiwa mnayo elimu hiyo kweli. Sawa. Kisha akaelezea kuna watu hutokea wakapinga amri za Mungu. Wakipinga amri za Mungu, inawezekana wanadhani wanayo hoja ya namna fulani. Sawa sawa. Mungu akasema ikiwa hoja yenu ni Muhammad na kile alichokuja nacho, hebu basi jidhihirisheni, tengenezeni na nyie kama hiyo. Hiyo hamwezi kutengeneza na kamwe hamtotengeneza. Na asili hii inarudi tulipoanza kusoma kitabu, tulipoanza kusoma Sura al-Baqara, tulianza Alif Lam Mim. Alfabeti zinazotengeneza kitabu cha Qur'an ni Alif Lam Mim B T T. Fatu bi surati, alfabeti ndio hizo hizo, tengenezeni basi na nyie kama hiyo. Wad'u shuhadaakum, na mlete mashahidi kuthibitisha mnachosema kuwa ni cha kweli. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu amesema ardhi kaifanya ni tandiko tulivu, ni kweli, watu wamekaa wametulia. Mwenyezi Mungu amesema analeta mvua, amekumbeni. Yote hayo yamethibitika na yanafanyika katika maisha ya kila siku. Nani anaweza kutoa moja ya agizo la namna hiyo kisha akaleta ushahidi asitumie maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama sio hivyo, basi ogopeni Mwenyezi Mungu. Kufanya ujeuri kwa mambo ya Mungu iko kunaweza kukufanya ukenda motoni. Na moto wenyewe usifikiri moto tunataja taja tu, ni moto mkali ambao kuni zake ni watu, ni kama mtu atachomwa kama inavyochomwa kuni vile. Hicho ni kipimo cha mtu kuchomwa, na hayo mambo yameandaliwa kuthibitisha adhabu hiyo ipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini kinachofuata? Tulitegemea watu wajirudi wakae sawa sawa. Hapa Mwenyezi Mungu hajamwadhibu mtu hapa. Mwenyezi Mungu anatoa elimu na anaeleza mwisho itakapokuwa, yatakuja matokeo ya namna hii. Sasa hivi mtu akiingia motoni anaweza kumlaumu Mwenyezi Mungu hapo? Atakuwa hawezi kumlaumu Mwenyezi Mungu. Umeeleweka vizuri hapo eh? Naam, kuna mtu ana swali anataka kuniuliza? Hakuna eh? Mwenyezi Mungu sasa anabwagiza Malipo ya waumini alamilin, waliofanyia kazi maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika yale yale magrupu matatu hapa ametueleza magrupu ya wanafiki na makafiri, ametueleza namna ya siri ya upinzani wao ni nini, lakini pia akatanguliza yeye, inawezekana wanawe maswali ya kujiuliza, inawezekana wanazo shaka za namna mbalimbali, ni wajibu wangu kuwatoa shaka. Katoa elimu ya kujitambulisha yeye kama muumbaji, ametoa elimu ya kutambulisha namna anavyotupa na kutunufaisha. Inawezekana la kuumba wewe lisikutoshe, lakini huyu aliyeumba ndiye anayekupa wewe riziki, unapata matunda mbalimbali. Kajieleza katika sura hiyo, lakini pia akaeleza inawezekana watu wanashaka hichi kilichokuja inawezekana hakikuja vizuri, au huyu aliyokuja pengine ana usanii ndani. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa vielezo hivyo, akatoa na elimu hiyo, na akaeleza matunda ya kutoheshimu maelekezo ya Mwenyezi Mungu nini kinachoweza kuwa. Kisha hapo anabwagiza kwa kusema jazaa almu'minina alamilin, malipo ya wale walioamini na wakafanyia kazi maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inasemaje? Wabashiril ladhina amanu, wape habari njema wale walioamini, waamilu salihati, sio tu wameamini, wameamini na wakafanyia kazi walichokiamini. Wabashiri alladhina amanu, wape habari njema wale walioamini. Hapa ndiyo inakanusha kuna watu wanaosema kwamba bwana Muislamu bwana ni imani yako tu, haya mambo mengine unafanya tu, lakini kikubwa ni kumwamini Mungu, kikubwa ni kumwamini Mungu. Bwana Mwenyezi Mungu anajua anayemtii nani. Kuna watu kibao hapa wanaswali wanafanyaje, lakini ndio wazinifu ndio waongo na nini. Yeye kakaa tu hapo nje kwenye karata au kwenye nini. Sisi tunamwamini Mungu, tunamuogopa. Wewe unafikiri mimi namsengenya mtu? Mimi simsengenyi mtu. Sawa, humsengenyi mtu, humteti mtu, humwibii mtu, lakini aliyoamrisha Mungu unafanya. Naeleweka vizuri hapo. Qur'an inasema wabashiri alladhina amanu, wape habari wale walioamini. Na bishara sio jambo zuri siku zote. Hata makafiri wanapewa bishara kwamba adhabu ipo. Sawa sawa. Wabashiri alladhina amanu, wape habari njema walioamini. Waamilu salihati, hawakuamini tu wakatosheka, wakafanya yaliyo mema. Anna, hakika, lahum, wanastahiki wao, jannatin, kupata pepo, jannatin, kupata pepo, kupata mabustani, tajri min tahtiha, yanayopita chini yake, anharun, mito, kullama ruziqu minha, kila watakachopewa katika pepo hizo miongoni mwa riziki, minha, kutoka katika pepo hiyo, min thamarati rizqa, matunda ya namna mbalimbali kama vifaa vya kutumia. Qalu, watasema hadha alladhi ruzuqna min qablu, kwa kuyaona kwa macho haya si ndio matunda tuliokuwa nayo zamani. Si mapera haya, mapera yamekuja na huko, mimi nilikuwa yananisumbua haya kwenda chooni. Maana yule mtu anakula pera, akishakula pera, watu wa bara kule kulikuwa kuna kitu kinaitwa kihangira. Yaani umekula pera vizuri, kulitoa shughuli. Sasa haya si mapera haya. Sawa. Qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, haya ndiyo matunda ambayo tumekuwa tukipewa tulipokuwa duniani kabla ya kuletwa hapa. Mungu anasema wautubihi mutashabiha, watapewa au wataletewa bihi, vitu hivyo, mutashabiha, kwa kufanana, kwa kufananisha. Na kwa kufananisha ni kuondoa hofu. Ni ngumu sana wewe umepita porini ukalikuta tunda hulijui. Hivi unaweza kuvamia gorila kweli? Lisije likawa sumu ili bure, sawa sawa. Kwa hivyo wautubihi mutashabiha, watapewa matunda yanayofanana na wale wanaoyajua, ili waondoke hofu ya namna ya kuyatumia. Ili si hapo, ili ukilishika ukapiga epo lenyewe, sio ili epo la huku bwana, sawa sawa.
Wautubihi mutashabihan, watapewa kwa mfano tu ili kurahisisha kuyaendea mambo hayo kwa urahisi, kwa sababu miongoni mwa kulipwa kitu kwa maana ya starehe ni kupewa kitu ukaenjoy wakati unapewa, lakini ukipewa kitu una mashaka wakati unapewa, starehe ya kupewa inaondoka. Naeleweka vizuri? Unatakiwa upewe kitu huku unafurahia, na Mwenyezi Mungu anatujua sisi. Utapewa kitu au utapewa tunda ambalo huku ulikuwa ukilipenda sana, alafu ndio unakutana nao tunda, ai bwana, matunda hayo kumbe huku yapo, alafu ukilishika linakuwa tofauti na lile. Kwa msemo wa Kitanzania, utamu wake kishenzi yani. Unaona, wautubihi mutashabiha, watapewa kwa kufananisha. Kufananisha huku ni kuondoa hofu ili watu waziendee zile starehe bila ya wasiwasi wowote. Naeleweka vizuri, kwa sababu ukiwa hujui kitu utapata hofu ya namna ya kutumia jambo. Unakwenda alafu unalikuta kama embe sio la kawaida, utamu wake wa ajabu. Bwana, mimi nilikuwa nafikiri embe lile la kule, unajua embe la kule bwana, mimi nilikuwa haijaiva iva vizuri hivi, meno yanakufa ganzi, lakini hili naona nakwenda tu. Naona sawa sawa. Mwisho wake tu unajiuliza, bwana, hili embe kweli au maana maembe ninayoyajua sio ya hivi. Wa utubihi tashabiha, watapewa kwa kufananisha. Sababu ya kufananisha ni kuwapa hamu ya kuliendea ile jambo, kuwaondolea hofu ya jambo lile, lakini kuwathibitishia dhana ya starehe katika kile wanachopewa. Walahum fiha azwajun mutahhara, pia watakuwa na wake waliotaharika. Wanajua kwamba duniani huku mke na mume huwa ndio kilele cha starehe. Sawa sawa. Sasa ukiambiwa kule kuna wali, kuna pilau, kuna nini, lakini hakuna ndonga, sasa itakuwa mambo tena itakuwa walahum azwajun mutahhara, watakuwa na wake waliotaharika. Wahum, na wao waumini hao, fiha, katika pepo hizo, khalidun, watakaa kwa kudumu, watakaa milele, hawatatoka tena katika maisha yao. Naeleweka vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala amebwagiza kwa nafasi zote tatu kwa maelezo, ili kila mmoja aone anaweka hamu yake, anajituma kupitia kielelezo gani. Wale wanaopinga amewaeleza, amezingatia sababu zao, ameheshimu, ametoa maelezo. Inawezekana unapinga kwa sababu hii, inawezekana una wasiwasi kwa sababu hii, katoa maelezo. Kwa hivyo Qur'ani ni huda, ni mwongozo. Kwa hivyo hata ikitokea sisi tunapingana, anayekupinga katika lolote, zingatia anachokupinga ni kipi. Toa maelezo vizuri kwa kile anachokipinga. Inawezekana anazo sababu za msingi kwa nini anakupinga. La huwezi, muombe akwambie sababu ya kupinga hicho anachokiona yeye, kwa nini anakiona kizuri. Inawezekana akikieleza kikawa ni kizuri kweli. Qur'ani inatufundisha hata tunapotofautiana, isije ikafikia anayetofautiana na wewe mawazo akawa ni adui. Hawa ni makafiri wamempinga Mungu, lakini Mungu anaonyesha utaratibu taratibu, anatoa elimu, anatoa elimu kwa shaka ile ile. Wa in kuntum fi raibi, ikiwa mna shaka, mimma nazzalna ala abdina, kwa lichoteremsha kwa mtume wetu, fatu bi surati min mithli. Njia ya kuondoa shaka yako sio mimi kukulazimisha, hebu tengeneza na wewe kitu kama hicho uone, lakini usikitengeneze tu ukajiridhisha, si kazi ya kuandika tu hii alam tara na wewe ukajiandikia. Watu wad'u shuhadakum, lete na ushahidi, viambatanisho vitakapoonyesha hilo jambo kweli lina manufaa, lina tija kwa watu. Min dunillah, usitumie zile za Mungu. In kuntum sadiqin, ikiwa mnasema kweli, shaka yenu iko sawa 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 sawa. Lakini huko nyuma ameeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumbeni ninyi, ameumba mbingu na ardhi, ameteremsha mvua. Inawezekana mnafahamu kuna mtu mwingine Au kuna kiumbe mwingine anatengeneza mvua, anatengeneza jua, analeta riziki, ameweka hii ardhi? Au mnafikiri kama wanavyosema Marekani watawahamisha watu hapa wakakae kwenye Mars huko au wakakae mwezini? Lakini lazima tujue, kwani mwezi huo wameutengeneza wao? Sawa sawa, huko kwenye Mars, hiyo Mars ni ya kwao? Naelewa vizuri. Jiulizeni kisomi ili mjiridhishe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka hoja mezani na kuzingatia shaka ya kila mmoja kabla ya kumtuhumu na kumuona mbaya. Naeleweka vizuri. Na hii ni mafundisho kwamba ukitofautiana na mwenzio, kabla ya kumuona mbaya, tizama hoja zake. Ukiziona hazina mashiko, inawezekana hilo ni tatizo ama la kwako ama la kwake. Kwa hivyo mpe hoja zako na uzito wake ili apate kupima kulingana na yeye. Naeleweka vizuri. Lakini usimhukumu tu wala usimkasirikie tu kwa namna alivyo. Mpe hoja zako na namna unavyoona, alafu uone anayapima mambo haya kwa misingi ya akili, na mueleze matokeo ya kila anachokifikiri. Maeleze matokeo ya kile unachokiona wewe, na eleza expectations zako. Mimi nadhani kwa hicho cha kwako kitakuwa na matokeo haya, ili tupime wapi usawa na unafuu unaweza ukapatikana. Hii ni miongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa. Naam. Bila shaka.
Assalamu alaikum.
Washa.
Naomba kujua Sheikh, kwa nini mifano mingi imetokea kwamba wanaambiwa mtapewa wanawake, kwani hajasema Mwenyezi Mungu mtapewa wanaume wazuri? Kwa nini mifano mingi imetokea mtapewa wanawake wazuri?
Kwa kweli hili jambo hata na mimi linanishangaza kama wewe. Mpaka leo kuna watu pia wanaume wanataka kuwa wanawake. Hili jambo la wanawake sasa sijui kina nini? Yaani maumbile, biolojia ya viumbe vya kiume vinawahitaji sana wanawake kimapenzi kuliko viumbe vya kike vinavyowahitaji wanaume kimapenzi. Naeleweka vizuri eh? Viumbe vya kiume vyote vinawahitaji sana wanawake kimapenzi kuliko viumbe vya kike vinavyowahitaji wanaume kimapenzi. Kwa hivyo hitajio la kikidhi matamanio ya kibiolojia, mwanaume anahitaji zaidi jambo hilo. Kwa kuzingatia hilo, Mwenyezi Mungu pia akaliwekea kwamba bwana, mtapata wake wa kutosha huko. Ehe, na humu duniani hata ukienda porini utamkuta simba mmoja ana majike 5, 6, 10. Vizuri. Na miongoni mwa vita za simba ni panapopungua majike yakabaki madume matupu. Wale wadume lazima wapigane sana, na ikiwezekana mpaka watauana ili abaki mmoja awe na majike 5, 6. Hata kanuni za ufugaji wanasema ukifuga kuku, ukitaka majogoo wasipigane, hakikisha kama una majogoo mawili pasipungue makoo 20. Wale majogoo hawapigani makoo yakiwa 20, lakini ukiweka majogoo wawili makoo 5, ngumi kila siku, ngumi kila siku, yani hawezi kugawana wakatosheka. Weka 20, yani watagawana kiaina tu pale, utaona zizi la kuku limetulia sana. Biolojia iko hivyo, wanaume kimapenzi wanawahitaji sana wanawake, lakini pia ndio wanao kama vile wanaoenjoy zaidi, kwa sababu wanasema kibiolojia mwanamume na mwanamke wakikutana wote wakamaliza haja zao, wamemaliza haja zao, basi baada ya masaa mawili mwanaume angetaka tena. Mwanamke huyu anaweza kuhitaji wiki 2 kutamani jambo lile tena. Kwa hiyo mwanaume hitajio ni kubwa sana kwenye eneo hilo. Sasa kwa kuzingatia hitajio kubwa, limewekwa tena hitajio kubwa hivyo hivyo katika maisha. Lakini pia mwanamke huwa anaathirika kwenye shughuli za kimapenzi. Katika shughuli za mapenzi mwanamke huwa anaathirika, anaweza kupata ujauzito. Akipata ujauzito anapoteza uwezekano wa kushiriki jambo lile la kimapenzi na mwanaume kwa muda mrefu kwa sababu ya ile tatizo lake. Ehe, na huja akapata tatizo katika ujauzito wake, ikawa sasa hataki msukosuko wa aina yoyote ili afikie mahali ajifungue vizuri, vinginevyo ile ujauzito utatoka. Wakati huyo huyu mwanaume bado hamu zake ziko vile vile, kwa hivyo hawezi kumzingatia huyu, angefikiria mwanamke mwingine. Sasa ili asije akafanya fujo ya kuwa mzinifu, mwekee uwezekano wa kuoa mke wa pili, wa tatu na nini.
Yamo huko akiwa basi utapata mahuri laini wengi tu, kama wanavyotuambia watu wa tablighi, mtu anapewa nyumba 70,000, kila chumba vyumba 70,000, kila chumba vitanda 70,000, kila kitanda mahuri laini 70,000. Hujatosheka tu bwana. Inshallah, lakini hilo ni biolojia ya viumbe iko hivyo. Kwa hivyo hata hilo jambo linasemwa katika wasifu huo, lakini kuonyesha kiwango cha watu kupata raha na starehe wanazozitamani zitakuwa katika wasifu wa namna hiyo. Naam.
Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa.
Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa.
Hapana, ukiwa unajibu unaweza kwamba ni swali nilisikia.
Sawa sawa. Anasema maneno haya sio tu mimi nasema kibiolojia, lakini Mungu pia anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, wanadamu wamepambiwa kupenda sana matamanio ya wanawake, ndio biolojia ilivyo. Lakini na mwanamume ambaye hatamani wanawake, huyu ana matatizo kidogo. Ana matatizo kidogo. Anatakiwa watamani, lakini anatakiwa aheshimu sheria, asivuke mipaka katika matamanio yake, aoe kama inavyotakiwa, kama anataka kukidhi haja ya matamanio yake. Umeelewa vizuri eh? Hii tulikuwa tunajaribu kujibu swali la shekhe hapo kwamba kwa nini huko peponi huko Mungu anasema watapewa wake, hawapeni, hasemi watapewa wanaume. Sawa sawa. Ukisema wapewa wanaume inaweza kuja dhana hii tena, utakuwa na mambo ya ushoga nini? Wale watu watapewa wake. Kwa sababu hitajio la wanaume kwa wake ndilo kubwa kuliko hitajio la wanawake kupata wanaume. Naelewa vizuri. Na siku zote wanawake wakiwa wadogo wachache, vita itakuwa kubwa sana ya wanaume. Lakini wanawake wakiwa wengi, wanaume wanaogawana vizuri sana bila ya tatizo la namna yoyote ile. Yuko bwana mmoja alikuwa anaongea na Ahmed Deedat. Akasema hivi, Deedat alikuwa anaongea na pasta mmoja Sweden huko. Anaambia hivi, nyinyi tatizo hili la idadi kubwa ya wanawake mnalishughulikiaje huku? Mbona kwani kuna tatizo gani? Sema mimi ninavyofahamu, nimepata sensa ya huku Sweden, idadi ya wanawake ni kubwa zaidi kuliko wanaume. Lakini ninavyofahamu, ukienda kwenye majeshi yetu, askari wa kiume ndio wengi zaidi kuliko wanawake. Kwa hivyo hata kufa vitani ndio hivyo hivyo. Ukienda magerezani, wafungwa wanaume ndio wengi zaidi kuliko wanawake. Kwa hivyo wanawake wanaomisi waume zao ndio hivyo hivyo. Ukienda makazi magumu magumu machimboni huko, asilimia kubwa ni wanaume, wanawake kama wapo ni wachache sana. Kwa hivyo utaona idadi ya wanaume katika maumbile ya kawaida wanakuwa wachache, baadhi yao wengi wanakuwa maaskari huko. Kwa hivyo wanasafiri muda mrefu bila ya kukaa na wake zao, alafu wanakufa huko. Ukienda magerezani unawakuta wao ndio wengi kuliko wanaume. Lakini bado hata ukija mtaani lipo tatizo la kisasa siku hizi. Kuna watu nguvu za kiume zinakuwa ndogo, wanapunguza idadi ya wanaume wa kweli wale. Haya, bado kuna wanaume wanataka kuwa wanawake, wanazidi kupunguza idadi ya wanaume. Sasa hawa wanawake wanaojazana hivi mnawashughulikia namna gani? Sasa tunashughulikia namna gani? Kwani tumekuja Afrika Kusini kuomba huko? Ambia tunazungumza tu bwana. Kwani nyie dini yenu inashirikiana? Akasema sisi Mungu katuambia hivi, fa in khiftum alla ta'dilu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Mkiona hamwezi kutenda uadilifu, mkimuoa mwanamke yatima hamtamheshimu kama mtoto wa mtu, basi oweni wanawake wengine wawili, watatu, wanne. Hii ilikuwa ni kujaribu kushughulikia angalau kuwe na ratio ya mwanaume mmoja kwa wanawake wanne, kujaribu kushughulikia hili tatizo limepangwa na Mungu kwa namna nzuri. Sasa ndio nikasema nini dini huku inashughulikiaje hili jambo hili? Mwisho wake ndio unatokea watu wanakuwa wasagaji, unakuwa nini, kwa sababu utaratibu hauelezi wazi. Sasa utaratibu wa Kiislamu sio umesema mwanaume bwana achukue wanawake wanne, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema Usaukum, watu wabaya sana katika jamii, shirarukum, watu wabaya sana katika jamii, usaukum ni wanaume ambao hawana wake. Manake hao wanazalisha tatizo kubwa sana. Naeleweka vizuri, utulivu unakuwa mdogo. Kwa hiyo haya mambo yanakwenda sambamba. Hizi ni biolojia za kimaumbile, lazima tuende nazo kwa namna Allah Subhanahu wa Ta'ala azipanga. Wala taj'alu lillahi andada, msimwekee vikwazo Mungu. Mungu kawapangia hiki, mnaacha. Mungu kasema wewe ni watu wanne, wewe unakuwa shoga. Sasa wewe vipi bana, mbona unaleta shida? Naeleweka vizuri. Mungu kasema oa wanawake wanne, badala ya kuoa wanawake wanne, wewe mwenyewe unakuwa shoga. Sasa itakuwaje? Unaona tatizo hilo. Fala taj'alu lillahi andada, msiweke Mwenyezi Mungu vikwazo. Sheria alizokupangieni zifuateni. Umeeleweka vizuri eh? Naam, kuna mtu ana swali jingine hapo kabla hatujamaliza? Unajua hii saa bana, mimi huwa inanidanganya kiasi. Hii saa inaniambia saa 11. Haiko sawa. Kwa hivyo nisitizame. Inakuwa kama ile saa ya uwanja wa afisi bana, maana ina saa 6. Naam. Shekhe anasema hivi, anasikia kuna kikao tulikaa sisi kama viongozi wa dini, kuna mashehe, kuna wachungaji, kuna mapasta, kuna mitume, kuna makuhani na nini. Sasa anasema sikumwambia tulijifundisha nini kule. Kweli tulijifundisha mambo mengi. Kikao hicho kimsingi kilikuja kwa ajili ya kuwataka viongozi wa dini wakemee na wapaze sauti juu ya tatizo la ushoga. Ndio kilikuwa kikao kimelenga jambo hilo. Sasa katika mazungumzo yetu sisi wenyewe viongozi wa dini hao, upande mmoja kuna mashehe, upande mwingine kuna maaskofu, kuna wachungaji, kuna mitume, kuna makuhani. Sasa tukawa tunaulizana, unajua inapotokea chombo kimoja kikagawanyika mara mbili, watu fulani wanakubali jambo, watu wengine wanakataa jambo hilo hilo moja, inakuwa vigumu sasa kupata wafuasi wamfuate nani kati ya hao. Nitolea mfano kwamba Anglikana ya Uingereza inasema ushoga sawasawa na ndoa inaweza kufanyika, hata kanisa linaweza kusimamia ndoa hiyo. Ukija Anglikana Tanzania inasema hapana. Sasa hapo mnatupa shida kidogo. Sisi tuliamini viongozi wa dini lazima tuwe na rejea. Rejea ni vitabu vyetu vya dini au vitabu vyetu vya Mwenyezi Mungu. Sasa haiwezekani kitabu cha Mungu cha Uingereza kikawa kinaruhusu alichokikataza Mungu kitabu cha Mungu kilichopo Tanzania. Haiwezekani. Huyu Mungu hawezi kuwa mtu wa namna hiyo. Yaani kitabu chake akipeleka huko anasema hivi, akipeleka huko anasema hivi. Hilo mnachangia watu kupoteza ule mwelekeo. Mwenyezi Mungu anatuletea mifano ya namna mbalimbali. Kuna faida gani katika mifano hiyo? Kama tulivyosema, hii ni mfumo wa Mwenyezi Mungu namna ya kufundisha. Na Waarabu wanasema wabil amthali tadhihul maqali, kupitia mifano maneno hupata uwazi wa kueleweka vizuri. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi bimani' wa la taqta'na 'anhu biqati' bimannika wa karamika ya arhamar rahimin. Wa salli lahumma ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillah. Sheikh Juma, mwaka jana tulikuwa tunazungumza watu hawana msahafu ni kwa sababu hakuna hapa msikitini au wenyewe hawapendi.
Safi moja.
Wala hawezi kusoma.